Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwenye moja ya stori ambayo imeweza kutufikia kwa siku hii ya leo, nasi tukaamua kukusogezea ni stori ya Tanzia, ambapo Kigwangalla ameweza kufiwa na mtoto wake, na huku viongozi mbalimbali pia wameweza kumpa pole kupitia akaunti zao za Twitter na Instagram. Waziri wa Maliasili na Utalii Hamisi Kigwangalla amefiwa na mtoto wake anayefahamika kwa jina la Zuli, ambapo mazishi yatafanyika siku ya kesho saa 10 wilayani Nzega, na kwa sasa msiba huo upo nyumbani kwa Waziri Makumbusho, nyumba za mawaziri. Lakini kwenye upande wa Twitter, mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe ameonyesha kuguswa na msiba huo na kuandika yafuatayo: nimepata maumivu makali baada ya kusikia taarifa ya msiba wa mtoto Zuli Hamis Kigwangalla, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaandika namna hiyo, alafu akasema pole sana kwa msiba ndugu yangu Hamisi Kigwangalla, na Mola akupe subra katika mtihani huu mkubwa mzito sana. Tuko pamoja nawe, tunamshukuru Allah kwa yote. Alimaliza kuandika namna hiyo Zitto Kabwe kupitia akaunti yake ya Twitter. Nasi kupitia Kismaty TV Online tutoe pole kwa kiongozi huyu na waziri huyo maliasili na utalii Hamisi Kigwangalla kwa msiba huo ambao umeweza kumfika.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.